Uhuru Kenyatta, naona jana ama ni juzi, naona unalia. Unalia nini bwana? Pole. Nasikia unaongea kuhusu chama ya Jubilee. Kwani chama ya Jubilee ilikuwanga yako? Umesahau Jubilee ulitunyang'anya baada ya kufold machama mingi. Baada ya wewe kumaliza urais wako ukaamua kuhama na hiyo chama ya Jubilee. Wewe unajua chama vile inatengenezwa kweli, wewe umaikalia kitu chini mpaka ikakuwa chama. Tunajua ulijaribu kukalia na ulisaidiwa ni TNA, na sisi tulikuwa na URP, tukakubaliana to fold, tuende term, second term yako. Tukimaliza second term, wewe uhame, chama iendelee. Wewe uliamua kuhama na chama ya wenyewe, chama yetu sisi wengine na watu wengi. Sasa hii naona tena unalia unasema sijui chama imefanya nini. Unajua shida yako Uhuru, Wakenya wajui. Shida yako ni roho mbaya. Shida yako ni wivu. Shida yako ni regrets. Kwa sababu hakuna kitu ulifanya. Unajua shida kubwa mko naye ni hii kitu mnaona housing inaendelea. Fertilizer ilikatwa bei ikakuja chini. Chakula iko kwa inji, ile maneno ya sufuria kwa kichwa ilipotea. Unajua wewe ulikuwa unaamini ya kwamba ati kwa sababu ya ile sijui ulikuwa chini kidogo, ulikuwa dikteta. Hukuwa naamini ya kwamba afadhali usaidie mkulima ndio chakula itoka pale kwa shamba. So ukaamua kwenda kukata unga kwa duka. Sasa hizo vitu zote huyu jamaa mnamuita Kasongo amerekebisha zote, mambo na SHA, mambo na masoko, mambo na hii vitu yote inaendelea. Shida yako kubwa si ati kuna bado unataka uongozi, ushakuwa rais my friend, hakuna ingine unapita hapo, ni mbinguni tu unaongoja. Ni kama tu huyu akimaliza, hakuna kitu anataka ingine. Shida yako ni wivu, shida yako uko na uchungu sana, kumbe hii vitu inaweza fanyika, na ndio unaona unalia kila siku, yani unaenda na nilikuambia bwana, ndio saa zingine unakuwa muungwana. Hakuna mtu amekwambia ati usikuwe active. Kuwa active saa zingine na ukuwe mpole. Nilikwambia enda gym, relax, ndio ukuwe fresh. Angalia wajukuu. Eh? Sasa wewe unaongea kuhusu tumbo za watu. Hata sijui kuna watu wanaenda na tumbo zao. Kuna mtu anashinda familia ya Moi yenye nimesikia ukiongea juu yake. Ati oh, wakati Nyayo alikuwa sijui mlifanya nini, sijui mlifanya nini, sijui mbona. Kuna mtu anashinda nyinyi. Si shida yenu hata kubwa ni kwa sababu mnaona huyu mtoto maskini alifika aje. Bado mnaotanga, yani ukikaa hivi usiku unaota. Alafu bado unaongea. Kuna mtu anashinda hadi tumbo. Baba yako alipora hii nchi. Uko na mali na mashamba kila kona na kila kitu. Uko kuja ukuongezea na ndugu yako muo mama bank nini vitu yote mko nazo. Na bado unaongea. Hata una aibu. Eh? Uhuru nilikwambia wewe relax. Na ndio unaona hata wakati tulikushinda mimi mwingine nilikuwa nimesema sitaki kuangalia kwa sababu sasa wewe ni former president wetu, tukupatie heshima zako. Lakini kwa sababu bado uko na hii nye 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 na wivu, roho mbaya. Ukikaa tu hivi unaona yani ingekuwa ni nyinyi mngekuwa bado mko hapo Gideon nani nani watoto wa huu wewe. Hii nchi bado mtoto ya maskini ataongoza hata hapo mbele. Mwenye yako na background ya umaskini. Wacha hiyo unapiga kelele, unapiga nani kelele? Wewe nyamaza, relax, enda ona shosho, ona wajukuu, kaa nyumbani, ona nchi ikibadilika. In 3 years, in 3 years, mpigi huyu debe ati kwa sababu ni rafiki yangu. In 3 years, ona maajabu yamefanyika katika taifa la Kenya. Every constituency iko na kitu inaendelea kubwa. Kama sio affordable ni soko, kama sio soko yani ni barabara, kama sio kuna mambo mingi. Ona maneno ya matibabu ile asha ulihangaika hapo. Saa hii mimi ni mjumbe, huwa nafanyanga harambee zaidi ya 5 kwa wiki kufanyia watu wagonjwa. Siku hizi hakuna, kwa sababu mambo ilibadilika. So Uhuru Kenyatta, tuliza boli, wacha machungu, wacha wivu, kuwa mzee, kuwa muungwana. Wacha wengine waendeshe, wafungue barabara, ndio watoto wetu wengine na watoto wako na wengine wapate maisha mazuri huko mbele. Na ndio nilikwambia sitaki kuambia mambo mingi kwa sababu wewe ni mtu unajijua tu. Wewe ni mtu tu fake, jua kali kama tu sisi wengine. Ni ile tu ulikuwa mtoto ya Hiyo tu ndio unatushindia, nothing else completely. Kama ni hapa nafikiri hata yangu iko juu kidogo. Eh.